Karibuni tena wapendwa wangu katika Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama. Mada ya leo ni jinsi ya kujipanga na miitikio baada ya kuwa wazi katika jamii au katika rafiki kwamba unaishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Sasa unapokuwa umewaeleza watu au umemweleza rafiki au umemweleza ndugu, umemweleza jirani kwamba unaishi na VVU, mtu yeyote utakayemwambia hata kama atakuwa ni mmoja, ujue kwamba kuna miitikio tofauti tofauti, kwa sababu binadamu tunatofautiana. Kwa hiyo usitegemee kwamba fulani alipata mwitikio fulani basi na wewe utapata mwitikio kama huo huo. Hapana, miitikio inatofautiana kufatana na watu, pia tunatofautiana. Kwa hiyo unapoamua kumwambia mtu kwamba uko na VVU, ujue kwamba miitikio utakayokutana nayo inatofautiana. Kwa hiyo kuna miitikio ya aina tatu ambayo nitaichambua leo: miitikio mizuri, miitikio ya kushangaa na miitikio mibaya. Kwa hiyo nitaanza na miitikio mzuri. Mwitikio mzuri utakaokutana nao, wao watakushangilia. Hawa watu watakushangilia utakapowaambia kwamba ninaishi na maisha na VVU, maisha yangu ninaishi na VVU mwilini. Hawa watu watakushangilia, watakupa moyo, watakwambia tuko nawe, asante sana kwa ujasiri. Mwingine atakwambia nimejifunza mambo mengi kutoka kwako. Huu ni mwitikio mzuri. Huu utakujenga, utakupa nguvu na utakufanya uendelee kuelimisha zaidi na zaidi. Hata kama huelimishi, itakupa moyo kumwambia mtu mwingine tena, kwa sababu umekutana na mwitikio mzuri. Sasa kuna miitikio ya kushangaa. Miitikio ya kushangaa, unakuta mtu umemweleza kwamba unaishi na VVU, basi anakushangaa. Mwingine anakaa kimya, ananyamaza, mwingine anaogopa. Unaona? Sasa wapo watakaokaa kimya, wapo watakao kushangaa, wapo watakaoogopa, wapo watakaokuwa na hofu, na wapo watakao kuuliza maswali, na wapo watakaobadilisha mada. Naona. Sasa ukikutana na hii hali, wewe tulia. Ukiisha tulia, jibu maswali kwa uhakika na ujibu maswali kwa utulivu na ukweli. Utulie, ujibu maswali kwa utulivu na kwa ukweli. Usibabaishe babaishe, hapana. Kama swali hulijui, ni bora useme hilo jibu silijui, nitalitafuta halafu nitarejea kwako na jibu lililo sahihi. Yale ambayo una majibu sahihi, kwa sababu tayari ulikuwa umeshajiandaa na maswali utakayoulizwa, basi ujibu maswali kwa ukweli. Hiyo ni miitikio ya kushangaa, miitikio ya kunyamaza, miitikio ya kuogopa, miitikio ya kukaa kimya. Mwitikio wa tatu, aina ya tatu, ni mwitikio mbaya. Mwitikio mbaya huu ni pamoja na kukuhukumu, pamoja na kukunyanyapaa. Watasema maneno ya kukuumiza, mfano umejiletea wewe mwenyewe. Sasa kwa nini unakuja kunieleza mimi? Unaona, unaweza ukakutana na hali kama hiyo. Sasa ukikutana na miitikio mibaya, usibishane na mtu yeyote yule. Usiwe na hasira. Weka mipaka yako, toka hapo mahali ulipo kwenye miitikio mibaya, kwa sababu elewa kwamba unalinda afya yako ya akili. Kwa hiyo mahali penye miitikio mibaya usibishane na wala usiwe na hasira. Elewa kwamba hapo mahali hapakuhusu. Kwa hiyo ondoka katika hayo mazingira na uwe na mipaka yako. Usilazimishe mtu akuelewe leo, hapana.
Unapomweleza mtu usimlazimishe akuelewe. Hapana. Zingatia afya yako ya akili ni muhimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike video hii, kucomment, kushare na kusubscribe kwenye hii channel. Asanteni sana.